Imekatika wiki na siku kadhaa tangu kuwepo story huku mtandaoni kwamba Diamond Platnumz inawezekana akaoa kwenye mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Zilianzia kwa mama yake, Mama Dangote, ambaye aliandika kwenye peji yake ya Instagram, baadaye zikaja kwa familia, tukaona wote wanaposti na kusema kwamba kuna jambo linakuja, kuna ndoa inakuja na mambo mengine. Na hata Diamond pia kuna siku ameweka zawadi ambazo alisema zimetoka kwa mwanamke wake ama mpenzi wake. Sasa leo ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kwamba panapo majaliwa leo namtambulisha nimpendaye niliyezama kwenye huba na kuridhiana naye. Akaweka pia emoji ya kushukuru, kuna emoji ya kopa pamoja na emoji ya love. Ni nani huyu? Mgeni gani ambaye Diamond anamwandika hapa? Na leo ikumbuke kwamba kuna tukio ambalo analifanya pale Hayati, na ndio maana anasema ndio muda ambao atamtambulisha saa 1 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. So nadhani mashabiki zake pia wana hamu kubwa sana ya kufahamu ni nani huyu ambaye anazungumzwa hapa, ama ni mgeni gani ambaye Diamond Platnumz anasema atamtambulisha. Ni kweli mwanamke ama kuna vinginevyo? Nadhani majibu tutapata muda wa saa 1 hiyo ambapo ndo tukio lenyewe litafanyika rasmi. Lakini kumekuwa kuna hiyo pressure kubwa sana. Nikipitia kwenye Instagram yake naona mashabiki zake namna ambavyo pengine wako excited kufahamu kama ni kweli analeta mwanamke ama ni nini, kwa sababu imekuwa muda mrefu sana na mama yake amesema amekuwa akimlalamikia mwanae kuoa, afunge ndoa. Sasa kwenye mwezi huu akasema ni mwezi mzuri pengine kufanya jambo kama hili la kheri. Sasa je, ni kweli itakuwa ndoa au vinginevyo? Kwa sababu tayari kuna ndoa ambazo mashabiki waliahidiwa zitatokea na hazikutokea, kama Tanasha, Zari the Boss Lady, ambao wote tulidhani kwamba watafika katika hiyo hatua ya kuja kufunga ndoa na haikutokea. Lakini sasa hivi anatangaza ama familia yake pia wamekuwa wakisema kwamba inafungwa ndoa, kuna jambo, mwanamke anakuja na nini, kipindi ambacho mwanamke mwenyewe bado hajafahamika anaitwa nani, anatokea wapi na masuala kama hayo. So tusubiri hiyo baadaye, nadhani pengine surprise itakuwa ni kubwa na mashabiki zake labda watapata auheni baada ya kuwa na pressure kwa kipindi hiki chote, kusubiri kuona haya anayoyasema ni mambo gani. Kama ni mwanamke basi imekuwaje, mbona hivyo ghafla kimya kimya sana na mambo mengine. Nadhani baadaye tutakuwa na majibu sahihi ya kuongea baada ya hili, lakini kwa sasa fahamu kwamba Diamond Platnumz anasema kwamba ameshampata huyu ambaye ameridhia kuwa naye na baadaye atamtambulisha rasmi. Unadhani ni nani? Ni mwanamke ama kuna kingine unakifikiria? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.